Huduma za matibabu katika hospitali za umma katika kaunti ya Kwale zimeendelea kutatizika baada ya wahudumu wa afya kuanza mgomo wao. Wahudumu hao wanalalamikia kucheleweshwa kwa marupurupu yao ya kupandishwa vyeo. Hata hivyo, gavana wa Kwale Salim Mvurya amewataka wahudumu wa afya kurejea kazini chini ya saa 24, la sivyo watapigwa kalamu. Nicky Gitonga anaungana nasi kutoka huko na maelezo zaidi.
Na Mashirima, huduma za matibabu ni kweli katika kaunti ya Kwale zimetatizika hii leo kwa sababu hiyo jana makataa ya siku 7 ya wahudumu wa afya walisema kwamba iwapo serikali ya kaunti ya Kwale haitatimiza ahadi ya kuwalipa karibia shilingi milioni 15.7 za yale marupurupu ya baadhi ya wahudumu wa afya ambao walipandishwa vyeo na hawajayapokea, basi watagoma. Na ni leo ni kweli wameingia katika mgomo, na tumeweza kutembelea baadhi ya vituo vya afya. Tumeona kwamba wagonjwa wamekuwa wakihangaika wakikosa huduma za matibabu kwa sababu vituo hivi vya afya karibia 60 na zile hospitali za rufaa ambapo kuna ile ya Msambweni, Kinango na Kwale hapa ambapo tulipo, huduma za matibabu zimeweza kutatizika. Na mapema pia tumeweza kuzungumza na gavana wa Kwale Salim Mvurya. Amewaambia kwamba wahudumu wa afya warudi kazini mara moja kwa sababu wamekuwa wakiwalipa mshahara kila mwezi na hawana sababu ya wao kutoendelea na kazi yao, akiwapatia ahadi kwamba ifikapo tarehe 20 mwezi Februari ambao ni mwaka huu pia watakuwa wamelipwa hiyo shilingi milioni 15.7, ombi ambalo pia bado wahudumu wa afya wanasema hawataitikia. Hebu tusikize mahangaiko ya wagonjwa na kauli ya gavana wa Kwale ilikuwa ni ipi?
Tunataka kujua wale ambao leo hawakuja kazini, kisha baadaye wataandikiwa barua waeleze walikuwa wapi. Kisha baadaye kitendo ya mwisho ni kusema kwamba yule ambaye atasusia kazi bila sababu, na sisi pia tutamfuta kazi.
Mpaka dakika hii ya sasa sijatibiwa. Niliambiwa ningoje madaktari mkubwa, bado hajakuja.
Si ndio hapo saa hii tulipokuja tukaingia hapo ndani, ile tumemuona akasema atamwita daktari aje amuone, mpaka saa hii.
Haya, umesikia ni mahangaiko ya wagonjwa katika kaunti ya Kwale ambao waliweza kufika katika vituo vya afya kaunti ya Kwale hasa vile vya umma na wamekosa matibabu kwa sababu wahudumu wa afya wamegoma na wanasema hawarudi kazini hadi pale watakapolipwa ruzuku yao. Lakini gavana amewataka warudi kazini kwa sababu anasema kaunti imekuwa ikiwalipa mishahara na wasubirie marupurupu yao ambayo yatakuwa yameingia ifikapo mwezi wa Februari. Kwa hivyo mengi ni katika taarifa zetu za saa 1 tukijua ni vipi ambavyo vile wagonjwa wakiendelea kuhangaika kutokana na ukosefu wa matibabu Kwale.